Kuwa na pita pita zangu. Kwanza weekend zilianza zile tetesi tetesi, unajua. Unakumbuka sisi, mimi napenda tuendelee na hizi taarifa. Tunapozitoa tunakuwa na muendelezo. Unakumbuka tuliwahi kupiga story hapa kuhusiana na Ufaransa. Kuzungumza kuhusiana na kuyumba kwa uchumi. Baadaye wakaja wakazungumza Ujerumani. Lakini moja ya kitu ambacho tulikichambua hapa kwamba mara nyingi haya mataifa yanapoweka ukweli hadharani hivi, kuna namna marais wao huwa wapendezwi na hayo ambayo yanafanyika. Sasa nimeona kuhusiana na waziri mkuu mpya yule Ufaransa kukubali kujiweka
Pembeni.
Waziri mkuu wa Ufaransa Bwana Sebastien Lecornu, ambaye kumbuka aliteuliwa hivi juzi tu. Si ndio?
Hata mwezi hajamaliza.
Kaka, mwezi hajamaliza. Kwa sababu unakumbuka tulichambua tukasema Macron Emmanuel, rais wa Ufaransa, alimchagua mwingine baada yule aliyopita kusema haelewi, si ndio?
Kuna Ndio.
Hali inavyokwenda, akaichaguliwa mwingine. Cha ajabu rafiki yetu Sebastien, kule wanasema Sebastien Lecornu, sio? Huku sisi Kifaransa.
Kifaransa.
Sisi huku tunasema tu Sebastian, si ndio maana yake?
Kabisa kabisa.
Jana Jumatatu wanajiweka kando. Shida nini? Ufaransa wanapitia jambo gani?
Bwana huyu anakuwa ni waziri mkuu wa sita kuweza kujiuzuru.
Acha bana.
Yes, ndani ya miaka hiyo mitano ya Macron katika uongozi wake.
Ya bwana Emmanuel Macron.
Na huyu anatia fora kwa sababu amekaa hajazidi siku 30.
Hajatoboa.
Takriban inatajwa kama siku 26 hivi tangu achaguliwe. Sasa kimsingi ndio imekuwa ni habari kubwa sana kwenye siasa za Ulaya, hususan katika nchi ya Ufaransa. Tusha kusema hapa kwamba Ufaransa imekuwa ikipitia katika mkwamo mkubwa sana wa kiuchumi. Deni la serikali limekuwa ni kubwa kuliko nakisi ya bajeti ya nchi husika. Kwa hiyo vyama vyenye milengo tofauti ndani ya bunge la Ufaransa vimekuwa kutokubaliana na mipango ambayo imekuwa ikiletwa na serikali. Na hivi vivyo ukitazama inaweza ikawa ni ishara ya katika uchaguzi ujao wa Emmanuel Macron anaweza asirudi katika uongozi. Kwa sababu ishara unajua katika kwa wenzetu zinaonyeshwa mapema. Na unajua Macron naweza nikasema kwamba kama alinusurika katika wimbi la wenzake kuweza kuondoka. Kwa sababu unajua huyu Macron ukitazama ameingia mwaka ule 2020.
Yaani sasa hivi kiufupi yuko kwenye duru la pili la uongozi wake.
La pili ya kiuongozi.
Sasa mimi nilikuwa mpaka na tathmini hapa. Kwenye duru la kwanza huyu bwana alifanya vizuri sana. Unakumbuka? Na moja ya rais ambaye alikuwa maarufu mno duru lile la kwanza. Kwa maana kwamba ndio wanaita mula wa kwanza, wengine wanasema hivyo, akisifiwa moja ya rais aliyekuwa kijana wakati ule anaingia na nini, mkewe na nini.
Muhula wa kwanza, yes.
Kwa nini duru hili la pili imekuwa ngoma ngumu sana kwake kuondoshwa kwa mawaziri, lakini yeye mwenyewe amekuwa anaandamwa mpaka na baadhi ya wananchi?
Yes, tulikuwa nasema kwamba ukitazama katika wenzake ambao unajua kwa mfano ukitazama uchaguzi wa mwaka jana ambao ulifanyika katika nchi za Ulaya. Unajua mwaka jana nchi nyingi za Ulaya zimefanya uchaguzi.
Usifanye uchaguzi.
Sasa viongozi wengi wa Ulaya, sawa, waliondoshwa mamlakani. Sawa, kwa mfano chama cha Conservative kiliondoka mamlakani. Labour haijawahi kushinda waziri mkuu Uingereza takriban miaka 14 tangu mwaka 2010. Sawa, kipindi anaongoza David Cameron ukitazama. Lakini mwaka jana tukashuhudia chama cha Labour kikaweza fanyaje kurudi mamlakani ndani ya serikali ya Uingereza. Lakini vile tazama kwa mfano mwaka jana Trump alishinda uongozi. Sawa, Democrat ikaondoka mamlakani. Lakini vile tazama kwa mfano katika bunge la Ulaya vyama vingi vya kiafidhina ambavyo vinataka kulinda misingi, tamaduni na sera za utaifa katika nchi za Ulaya ziweza kushinda uchaguzi. Sasa Macron kumtazama yeye, of course alishinda uchaguzi wake wa kibunge na hata uchaguzi wa urais. Sasa ndio maana nikasema kwamba alipenyea kuna tundu la sindano. Sasa ukitazama ni kwamba Ulaya wamekuwa na changamoto kubwa sasa hivi mbili. Sawa, changamoto ya kwanza ni changamoto kubwa ya kiusalama. Na usalama ambao unatajwa ni usalama ambao unahusishwa katika mgogoro wa muda mrefu ambao unatishia maslahi ya Ulaya, hata maslahi ya usalama wa Ulaya kati ya Urusi na Ukraine. Lakini mgogoro wa pili ni swala zima la uchumi. Sawa, economic recession. Ulaya unapitia mdororo mkubwa sana wa kiuchumi. Na hata bidhaa Mahitaji muhimu katika nchi za Ulaya zimepanda sana, kuanzia gesi, gharama za maisha zimepanda. Kwa hiyo inflation imekuwa ni kubwa zaidi. Lakini vile vile Ulaya sasa hivi unapitia katika swala zima la uhamiaji. Kuna watu wengi kuna mataifa mengine ambao wamekuja katika nchi za Ulaya kama wanachukua fursa. Sawa, eh? Lakini utazama vipaumbele vingi vya nchi za Ulaya vimebadilika, ambavyo serikali nyingi zimekuwa zikitumia bajeti zake katika vita, sio kwa ajili ya maendeleo ya watu. Sasa wenzetu wamekuwa na serikali tunasema serikali ya kibunge. Yaani ndani ya bunge kuna vyama vitatu mpaka vinne ambavyo vimekuwa vikijaribu kuweza kuunda serikali na kuchagua waziri mkuu na kuweza kuendesha masuala mbalimbali ya kiserikali. Sasa ili uweze kuungwa mkono unahitaji uweze kuungwa mkono na vyama vya mlengo wa kulia, vyama vya kiafidhina, vya kimazingira au vyama vya mlengo wa kushoto. Umeona? Sasa ukitazama vilivyo Ufaransa, ukiacha kwamba inapitia katika hiyo recession, lakini tazama Ufaransa imepoteza ushawishi wake mkubwa katika nchi za Kiafrika, hususan katika ukanda wa Sahel. Sawa, kwa sababu ushawishi wa taifa kama la Ufaransa unatajwa vile vile kuanzia ndani ya Ufaransa mpaka nje kama ushawishi wake mojawapo ya taifa kinara. Kwa sasa hiki ambacho kinachotokea ni matokeo ya economic recession. Sasa kumekuwa kuna hizo jitihada mbalimbali. Cha kwanza lazima uweze kubadilisha vipaumbele, ambapo sasa hapo Trump ndo anatofutiana nao. Ukitazama Trump anaambia jamani, kwa hali jinsi ilivyo hatuwezi kuendelea kudhamini vita ambazo havina faida. Na Ufaransa ukitazama kama vile ambavyo ilivyo Ujerumani, Friedrich Merz yeye alikiri kabisa kwamba Ujerumani ipo katika mdororo mkubwa wa kiuchumi.
Wa kiuchumi muda wote anaweza kadondoka.
Lakini yes, ukisikiza maoni ya umma kwenye vyombo vya habari vya Ufaransa, unasema wazi kabisa kwamba inflation, gharama za maisha zimepanda. Sasa dunia inapitia kuna nini sasa ukitazama? Kwa sababu unapozungumzia Ulaya unazungumzia dunia. Hawa ndio watu ambao wanaongoza mifumo ya kimataifa, is a global system.
Unaongoza bwana, sasa twende hivi.
Yes. Sasa utazama ni kwamba COVID-19 imewaathiri, vita vinaendelea kuwaathiri. Lakini vile vipaumbele vikubwa vya sera kwa mfano ya uhamiaji, sawa, vimekuwa vikiwaathiri. Sasa namna gani kama nchi zao zinaweza kubadilisha vipaumbele? Sasa swala la msingi kujiuliza ni kwamba je, waweze kucompromise dhidi ya vipaumbele vya nchi zao au waweze kucompromise dhidi ya kuendelea kulinda usalama wa nchi yao. Miezi mitatu iliyopita walifanya kikao nchi za Ulaya, wakapitisha euro 800 kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaweza kufinance, kuweza kuongeza bajeti ya kivita katika nchi zao. Kwa sasa kwa kweli huo ni mkomo mkubwa wa kisiasa. Sasa namna gani kama taifa kubwa linaweza kujinasua katika hiyo hali? Kwa sababu kama unafahamu kwamba uongozi unapimwa kwa namna gani kiongozi anaweza kugusa maslahi makubwa ya wananchi wake. Yes.
Na wakati ambao mnapitia nyakati ngumu, yani pale sasa ndo unapimwa.
Nyakati ngumu.
Nakumbuka na vijana wangu, unapotokea nyakati ngumu wote wanakuangalia wewe kwenye taasisi. Haya kiongozi, wewe sisi tunakuangalia wewe, tunafanyaje?
Kiongozi vipi? Wewe si mkurugenzi.
Wanakuja bwana mkuu, sasa hapa tunafanyaje? Shughuli ishakuwa ngumu hii.
Ishakuwa ngumu.
Kama ndo mpombo gani tena na mlienda kwa ajili ya jambo fulani, alafu imetokea la kutokea, watu wanarudi kwako vipi?
Watu wanarudi kwako.
Kwa hiyo hapo unachosema kweli kwamba kiongozi kwenye nyakati kama hizi ni nyakati ambazo unakuja kuangaliwa.
Kwa kumalizia hapo Bwana Lupokela, ukitaka kujua nini tunasema changamoto ambazo wanapitia nchi za Ulaya, angalia mambo ambayo anahangaika nayo Trump madarakani katika utawala wake. Trump anahangaika na mambo ya msingi manne: sera ya mambo ya nje ambayo imezingatia masuala ya vita na usuluhishi, masuala ya uhamiaji, masuala ya uchumi, sawa, na masuala ya kulinda sera za utaifa. Sawa. Sasa hizo imekuwa ni changamoto kubwa nchi za Ulaya. Uhamiaji umekuwa ni mkubwa sana. Ndio maana sasa hivi Trump ili uweze kwenda Marekani, visa yako inafanywa verification miezi mitatu. Kwa hiyo mchakato kuingia umekuwa ni mgumu zaidi. Takriban watu wahamiaji ambao yanaoita illegal, wahamiaji haramu, takriban milioni 10 wapo Marekani na nchi nyingi za Ulaya ndio usiseme. Sasa wao ukitazama wamekuwa wakijaribu kuja na mtazamo mpya wa kuweza kulinda utaifa, na kwa kweli vyama vingi vya utaifa vya kiafidhina vya kulinda misingi vimekuwa vikishinda na vimekuwa vikilinda maslahi makubwa sana katika nchi zao za Ulaya.
Sasa. Safi sana hiyo, ichukue hiyo rafiki yangu, tuondoke na nyingine.